Mimi nilikuwa na changamoto ya kuzika watoto.
Unazika watoto tu.
Ndiyo mtumishi.
Umezika wangapi?
Watatu.
Ehe.
Nilipokuwa katika hayo mateso, siku moja nikaenda kwa hapo juu kununua mboga. Huyo mama akaniambia, hivi wewe huyu ni mtoto wako? Nikamwambia sio wa kwangu, mimi huwa nazika tu.
Yaani wewe unazika tu.
Ndiyo.
Ehe.
Baadaye huyo mama akawa ananielekeza nenda bibi fulani, kila bibi anayenielekeza anayetoa madawa namwambia nimeenda. Akaniambia kuna sehemu nyingine iko sijui uko Konga Ramti, nikamwambia nimeenda hospitalini, nimeenda.
Kila ukiambiwa umeenda, hospitalini umeenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe.
Baadaye kuna baba mmoja amekaa hapo jirani, huyo baba naye akaniambia kama kote umeenda hujafanikiwa, iko sehemu moja nitakuelekeza.
Iko sehemu moja.
Ndiyo.
Sehemu gani?
Nikamwambia ni wapi ndugu yangu? Akaniambia kwa Nabii Elisha.
Kwa Nabii Elisha.
Ndiyo.
Angalia, mpe Yesu makofi, sema upako umekuja hapa.
Ndiyo.
Ehe.
Pale utatoka mikono.
Hutatoka mikono mitupu.
Ndiyo.
Geukie mwenzako mwambie sitaondoka hapa mikono mitupu. Alafu mwambie kesho ni siku ya kuchukua chako.
Baadaye nikamwambia nielekeze, akanielekeza, akaniambia ni huko chini chini.
Huko chini chini.
Ndiyo.
Ehe.
Na mimi nikachukua hatua nikafika kanisani, ukaniambia pole sana, lakini kuanzia sasa hutazika tena na utajua kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu.
Hebu mpe Yesu makofi kama unabarikiwa. Mimi mambo yangu sio sana. Ninaweza nikakutamkia tu neno kiutani utani, lakini ukakuta.
Ukaniambia sitozika tena na nitajua kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu.
Nini kimetokea?
Baadaye kweli ukaniombea, nikafika kipindi kama mwezi mmoja nimebaki kujifungua, madaktari wakaniambia sitojifungua kawaida, lazima nifanyie operation.
Ehe. Ehe.
Baadaye nikasema ngoja niende hospitali kubwa.
Ehe.
Hospitali kubwa ndo wakaniambia kabisa tena sasa hivi unatakiwa uingie kwenye chumba cha operation kwa sababu wewe kwanza kwa historia yako ni mbaya.
Ehe.
Nikamwambia kwani haiwezekani kujifungua kawaida? Wakaniambia wewe haiwezekani. Wakaja manesi kama wanne hivi wananizunguka, wananionyesha na matumbo, na sisi tumefanyia operation.
Matumbo. Wanafungua matumbo yao.
Ndio.
Wanakuambia?
Wananiambia hata sisi tumefanyia operation, kwa hiyo hata na wewe operation ni njia nzuri kabisa. Baadaye nikamwambia hapana, wakanitia na daktari mkuu. Daktari mkuu akasema huyu haruhusiwi kwenda, kwa hiyo cha kufanya mpigie mume wako simu alete hela ya operation, fanyia operation.
Ehe. Ehe.
Baadaye nikajifanya tu kwamba nataka naenda kupiga simu, nikanyemelea kadi yangu ya kliniki.
Ukaiba kadi. Ehe.
Nikajifanya naenda nje kwenda kupiga simu, najifanya mtandao unasumbua, nikashuka moja kwa moja mpaka kanisani.
Mpaka kanisani.
Ndio.
Ulipofika kanisani?
Nikafika kanisani nikakufuata mtumishi, nikakwambia mtumishi wa Mungu, madaktari wameniambia nitajifungua kwa operation, wewe unasemaje?
Ehe. Yaani unaniuliza kwangu.
Ndio.
Ehe.
Wewe ukaniambia wewe hutajifungua kwa operation, utajifungua salama kama wanawake wa Kiebrania.
Kama wanawake wa Kiebrania.
Ndio mtumishi.
Nikaenda kinyume na daktari alivyosema.
Ndio mtumishi.
Naenda kinyume na walivyosema wanafiki juu ya maisha yako. Naenda kinyume na wachawi walivyosema. Naenda kinyume na maisha yako yanavyo sema. Ehe. Baadaye ukarudi nikakwambia urudi nyumbani.
Ukaniambia ukitoka hapa usiende hospitali, nenda nyumbani katulie, subiri wakati wa Bwana.
Nenda nyumbani. Ulipoenda
Nikatulia kweli, ilivyofika hiyo siku nikaenda hospitali nikajifungua salama kabisa.
salama bila shida yoyote. Na leo una watoto?
Nina watoto wawili, namshukuru Mungu. Mungu akubariki mtumishi.
Kila kitu ni double double.